Naitwa Pamela Mugarula. Nimeongoza ujumbe uliofika hospitalini hapa. Kwa hivyo nitazungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Ujumbe wetu leo ni katika kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma ambayo inaanza kuadhimishwa tarehe 16 mpaka 23 ya mwezi wa 6 kila mwaka. TAA kwa maana ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege imeamua kuwasilisha mchango wa vifaa vya hospitali katika hospitali hii. Lengo letu ni nini? Tunafahamu kwamba hospitali hii ya Kivule ni hospitali kubwa ya wilaya katika eneo hili la Ukonga, lakini ndani ya manispaa, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tunafahamu ni hospitali mpya, kwa hivyo kwa namna yoyote tunatambua kwamba kuna uhitaji wa vifaa mbalimbali vya hospitalini. Basi katika kuadhimisha wiki hii ya utumishi wa umma na katika kutekeleza wajibu wetu wa kujenga mahusiano mazuri na jamii inayozunguka maeneo ya viwanja vya ndege, tuliamua kuwasilisha vifaa kama mnavyoviona ambavyo ni mashuka, dawa za kufanyia usafi, gloves, mask na dawa za vyooni, lengo likiwa ni kutoa huduma mbalimbali, kuboresha huduma zinazotolewa katika hospitali hii.
Kwa majina naitwa Dr. Tobias Nyamboto. Mimi ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Kivule. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wageni wetu waliotoka Aviation kwa kutuletea msaada ambao tutautumia kwa ajili ya wagonjwa wetu. Kwa kweli tunashukuru kwa msaada mliotuletea. Tunachoomba ni kwamba na kwa wadau wengine waone hiki mlichokifanya ili nao waweze kujumuika katika kusaidiana na sisi kusukuma gurudumu hili la kitengo cha afya. Kwa sasa hivi kuna majengo manne ambayo yanaendelea katika hospitali yetu. Kuna jengo la watoto pediatrics ambalo litakuwa wodi ya watoto. Pia kuna wodi ya akina mama na pia kuna wodi ya wanaume. Na lile jengo la mwisho mliloliona kule kubwa sana ni jengo la macho na meno. Majengo yote yanaendelea vizuri na ujenzi unaendelea kama mlivyopita pale mlivyopaona, ujenzi unaendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Gerarda Mumba, muuguzi mkuu wa jiji la Dar es Salaam. Kwa namna ya pekee, kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam na kwa niaba ya mganga mkuu wa jiji la Dar es Salaam, natoa shukrani za dhati kwa msaada ambao tumepatiwa na wenzetu wadau ambao wako ndani ya jiji la Dar es Salaam. Msaada huu kwetu ni mkubwa sana, hasa katika kupambana kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga. Na tunaelewa kwamba vifo vya watoto wachanga chanzo kimojawapo ni maambukizi, kama hatukutumia vifaa kwa usahihi, ambapo ikiwepo kama hivi ambavyo wameweza kutusaidia katika kujikinga kupunguza maambukizi hayo. Na vile vile nipende kuwashukuru kwa kuliona hilo ambalo ni pamoja na kauli mbiu ya mwaka huu katika kupambana na vifo hivyo ya Mheshimiwa Rais ambayo inasema jiongeze tuwavushe salama. Kwa hiyo wenzetu mmejiongeza kwa kuweza kutuongezea nguvu ya vitendea kazi ambavyo tutavitumia katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi pamoja na watoto wachanga.